Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd, katika kufaulu kukubwa na kuleta mageuzi kiasi kikubwa katika ulimwengu ni kuwa na as-suhbatu sadiqa, urafiki wa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu akituonesha hasara ya mtu ambaye atakuwa na chaguo baya, atamchagua yule ambaye kwamba siye, akafanya urafiki na yeye, basi atajuta siku ambayo kwamba majuto hayafalii kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Furqan aya ya 27 mpaka 29, Mwenyezi Mungu anatuambia wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, siku ambayo ya'addu adh-dhalimu, atauma dhalimu, atauma dhalimu ala yadayhi, aume vidole vyake vitano. Kuuma mkono haina maana atatafuna mikono kuanzia kwenye visukusuku au kuja mpaka kwenye kiwiko, la. Ala yadayhi, atatafuna au atauma vidole vyake dhalim. Dhalimu yupi? Yule ambaye kwamba dhalama nafsa, sio dhalama ghairahu, dhalama nafsa, ameidhulumu nafsi yake mwenyewe, ni dhalim wa nafsi yake alipojidhulumu kwa kuchagua yule ambaye kwamba siye, akampoteza. Wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo atauma dhalimu wa nafsi yake kuuma vidole vyake vitano kwa majuto. Yakulu ya laitani, atakuwa aseme ya laitani, natamani mimi, ittakhadtu ma'a rasuli sabila, nimefanya pamoja na mtume njia, bimaana nimemfuata mtume. Natamani lau ningelimfuata mtume, lakini hakumfuata. Majuto ni mjukuu, kama wanavyosema Waswahili, huja mwisho mwisho. Hata Waswahili wana mfano, mtu anapojuta au mtu unapomwambia utajuta, huwa mara nyingi anaambiwa kwamba iko siku utatia vidole vitano mdomoni usiweze kuuma kimoja. Iko siku utatia vidole vitano mdomoni usiweze kuuma hata kimoja. Hivi ni kweli yawezekana mtu atie vidole vyote vitano kwenye kanwa lake asiweze kuuma kitu? Jawabu kwamba la, atauma. Ni kwamba utakuwa huna mashiko tena, huna pa kukimbilia, umechelewa.
Yule dhalimu aliyojidhulumu nafsi yake akamuacha mtume, akawawacha watu wema, akashikamana na wengine ambao kwamba sio, atajuta aseme natamani laiti ningemfanya mtume ndiye mwenye kufuatwa. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, mangamivu ni yangu, natamani mimi nisingemfanya fulani ni bui, nisingemfanya fulani ni rafiki. Siku ya Kiyama watu wanajuta, wanalia, wanalalama. Hawalalami kwamba hawakuswali au hawakufunga, wanachokiona mbele yao ni hatari ambayo imewakumba kwa kuwafuata kina fulani. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalilan. Kwa nini? Laqad adallani ani dhikri baada idh jaani wa kana shaitanu lilinsani khadhula. Laqad adallani, hakika amenipoteza, ameniweka mbali kabisa, ani dhikri, na utajo. Qurani sikuifata. Adhikri bimaana Quran, adhikri nkawacha kumtaja Mwenyezi Mungu. Ani dhikri, yani kila ambacho kwamba ni kizuri nilikuwa nacho mbali. Adhikri kad yakunu bimaana sala, nikawacha kusali, nikawa mbali na sala. Kwa nini? Yote haya yamenipata. Ittakhadhtu fulanan khalilan, nimemfanya fulani kwamba ni rafiki wa ndani, rafiki ambao kwamba mimi namtemegea katika maisha. Leo nikafika hali hii. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, shaitani hakuacha kuwa kwa mwanadamu ni mwenye kumtoa nusurani. Kila siku unapopata rafiki mbaya na sheitani akatilia nguvu, basi ujue kwamba wewe uko mbali na nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano mzuri na kiigizo kizuri katika maisha yetu kwamba at-taathuru ruhiyu, at-taathuru al-akhlaqiyu ni kitu muhimu fi hayatina, na lazima tuchegue wapi tunapeleka at-taathuru ruhiyu yetu na at-taathuru al-akhlaqiyu tunaziiga wapi na tunazielekeza kuzichukua wapi. Mtume Musa ni mtume mkubwa katika ulul azmi. Mtume Musa ni mtume mkubwa katika mitume watano ulil azmi. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumfungamanisha na mtu ambaye si mtumi wala si katika ulul azmi, lakini ni mtu ambaye kuishi naye kwa muda mchache anaweza kufaidika mengi hata kama yeye ni mtume. Kwamba lao Nabii Allahi Musa ataishi na Khadhri walau daqaiqa maaduda, hata kama dakika chache, kumwangalia Khadhri, kutembea naye kwa muda fulani, atajifunza mengi yatakayobadilisha maisha yake. Mwenyezi Mungu akamtoa. Maanake tunaweza kutumia lugha kwamba aliyemtoa Nabii Allahi Musa ni Mungu. Kamtoa Nabii Allahi Musa, kampeleka mpaka Majma'al Bahraini, yuwamuongoza nenda mahali fulani, mchukue na kijana wako Yusha bin Nun, naye nenda naye apate kuona watu ambao ni waja wa Mungu wa kweli wema. Nabii Allahi Musa kwa kisa kirefu akafika Majma' al-Bahrain, akasahau samaki ambao kwamba aliyokarangwa. Mwenyezi Mungu akajalia akamfufua samaki aliyochomwa na kupakwa na kila kitu, akaingia baharini. Wama dhalika ala Allahi biaziz inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Aliporudi nyuma Nabii Allahi Musa pamoja na Yusha bin Nun, ndipo walipomkuta yule mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo fawajada, kama inavyoeleza katika Suratul Kahfi, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Walimpata mja, tena mja ambao kwamba ana idhafa litashrif, ametegemezewa mja katika waja wa Mungu. Mungu amempa rahma itokayo kwake Mungu. Alipompata Nabiullahi Musa, kwa historia ndefu, akaanza kumtaka kwa upole Khadhiri ili amfuate apate vitu ambavyo vitamuathiri kiruhu na vitamuathiri kiakhlaq, vitamuathiri kiroho na vitamuathiri kiakhlaq. Na naam, alivipata na akaviona na akajua hakikatan kuna ibadullahi as-salihun, kuna waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi huwa tunasoma Riyadhu Salihin. Katika Riyadhu Salihin huwa tunasoma kiswa cha watu watatu waliotoka wakaingia katika pango. Watu watatu wale walitoka wakaingia katika pango. Walipoingia katika pango, yule mmoja, ile pango likafunikika kama hadithi inavyosema. Sitaki kuinukuu kwa lugha ya Kiarabu neno baada ya neno, itachukua muda mrefu, walakin kuna kitu nataka tujifunze katika hawa watu watatu waliotoka kwa pamoja wakaingia kwenye pango pamoja, wakapatwa na yaliyowapata katika pango. Pango baada ya kufinikika yalitokea haya. Mmoja akatawassal na amali zake njema alizozifanya, akasema yeye alikuwa na binti ami yake, na yule binti ami yake alikuwa yuwampenda sana huyo kijana, na huyo kijana fikra yake na mawazo yake ni kwamba amfanyie mabaya yule binti ami yake, na yule binti ami yake ni mdhaifu kiuchumi, mara nyingi alikihitajia kwa yule ibni ammi wake. Ikafika siku ule ibnu ammi akawa hawezi kumsaidia binti ammi mpaka wafanye kitendo cha maasia. Tabaan, dhiki ya maisha, hajanyoosha mkono kinywani, yule binti ammi akalikubali lile la kufanya machafu. Alipopiga magoti yule kijana ataka kufanya machafu na yule binti, yule binti alilitoa neno ndani ya moyo wake akamwambia, ittaqillah, ittaqillah. Lile temshi lilivyotoka ni kama nyundo iliyogonga moyo wa yule kijana. Akanyanyuka, akapandisha nguo zake, akaenda zake na akamwacha binti yule. Akasema kwamba ya Rabbi, niliwacha kufanya kitendo cha maasia kwa ajili yako Mungu, sio kwa ajili ya lolote. Tulikuwa tumejifungia, alikuwa ana faragha ya kufanya jambo baya, walakin aliliwacha kwa ajili ya nani? Allah jalla jalalu. Wa pili naye akaonesha mazuri aliyoyatenda kwa ajili ya wazazi wake, kusimama na maziwa usiku kucha mpaka wazazi wakainuka, akawapatia. Hilo pia akasema amelifanya kwa ajili ya Mungu. Kumbuka kwamba lile pango linafunguka kidogo kwa kiasi ambacho hawawezi kutoka. Watatu naye akatawassal, akamwomba Mungu kupitia matendo yake mema, Akamwambia Mungu, mimi nilimwajiri mtu akawacha mbuzi wake ambao ni malipo yake kwangu. Wale mbuzi wake nikawachunga, nikawalinda, wakazaana. Aliporudi baada ya muda akakuta kwamba zizi limejaa mbuzi, kondoo na wanyama wengineo. Nikamwambia, wote hao ni wako, chukua. Nimefanya hilo kwa ajili ya Mungu. Lile pango likafunguka, wakatoka. Sitaki kueleza mafunzo mengine yaliyo katika hadithi hii mengi, walakini ninachotaka watizamaji watukufu wapendwa na wasikizaji wangu pamoja na mimi ambao kwamba niko pamoja na nyinyi, ni kwamba tujiulize suala, ni kwamba hawa watatu walikutana bahati mbaya au walikuwa ni marafiki tangu hapo? Narudia kuuliza, hawa watatu ambao waliingia katika pango walikuwa ni marafiki tangu hapo au walikutana bahati mbaya wakatoka, bwana wewe enda wapi, bwana wewe enda wapi, bwana twende zetu? Hawa watatu yaonekana kwa muktadha alhadith ni watu ambao ni marafiki wote watatu, tena marafiki wenye ataathuru ruhiyu na ataathuru lakhlaqiyu, na wote watatu wakawa wana mema wanayatenda. Huyu ni mwema na huyu ni mwema na huyu ni mwema, ikawa mioyo yao imeoana, imependana, wakawa wanatembea pamoja na kila mahali wanapoingia wanaingia pamoja. Na ilipofika au yalipowafika matatizo kwenye pango, basi ilikuwa ni wepesi wote watatu kutoka, kwa sababu kila mmoja alikuwa ni mzuri na ana matendo mazuri. Tunaweza kusema kila mmoja alikuwa ni Abdullahi as-Salih, ni mja mwema, ni mja wa Mungu mwema. Kila mmoja ana sifa ya uja, tena mja wa Mungu mwema. Na watatu naye alikuwa ni mja wa Mungu mwema. Wema wao ukasababisha wawe marafiki, mioyo yao ipendane, waweze kuokoka kutokana na matatizo ambayo yaliwakumba kwa sababu ya urafiki. Urafiki kama nilivyosema unanufaisha, kama tulivyoona hawa watatu wameweza kunufaika kupitia urafiki wao. Lakini vile vile urafiki unadhuru, kama tunavyosoma katika Suratul Furqan ile wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, siku ambayo dhalim basi atajuta kiasi kikubwa. Kumbe sababu ya yeye kutoswali ni fulani, sababu ya yeye kuwa mwizi ni fulani, sababu ya yeye kuingia katika gengi la kuwadhuru watu na kuwapiga watu ni fulani, sababu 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 ni fulani. Basi atakwenda kujuta siku ya Kiyama kwa kwamba ameweza kuyafanya mambo kama yale katika maisha yake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Luqman, Mwenyezi Mungu akawa anasema wattabi' sabila man anaba ilayhi, kila siku fuata njia ya wale wenye kurudi kwa Mungu. Ukitaka njia nzuri, ukitaka ataathuru arruhiyu na ataathuru alakhlaqiyu, kitu kikubwa wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia ya wale ambao wanaorudi kwa Mungu, wanaoshikamana na Mungu. Kinyume hivi leo, watizamaji wapendwa, kijana wako na wangu anaposhikamana na mwenendo mwema wa kimungu, basi huwa watu wanamuona amepitwa na wakati, kwa sababu yuonekana shekhe shekhe, apenda kuvaa kanzu hivi, apenda kuswali swali sana, Hata kule nyumbani watu wanamuita shekhe, shekhe, haitu tena kijana, kana kwamba ni mtu tofauti anapokuwa ni mwema, anapofuatana na wema. Na hivi ndivyo yataka tuwashujaishe vijana wetu wanapokuwa wema, tuwashujaishe, tuwape moyo, tuwapongeze ili waweze kuonekana kwamba wanafuata njia ya sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongozee vijana wetu wapate marafiki wema, aongoze mabinti wetu wapate marafiki wema ambao watawaathiri na wataweza kuwa ni wema na wataleta mageuzi na mabadiliko, na vile vile watakuwa ni njia ya kutatua matatizo katika jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.